Kuna watu wanadhani ni fashion, wanadhani ni kamtindo, wanadhani ni kausasa kwamba unaonekana wa kisasa kisasa hivi ukisema wewe uko upinzani ama wewe umepigia upinzani. La hasha. Ambacho kinasababisha kuwepo na migawanyiko, pawepo na makundi, pawepo na hoja zinazokinzana ni mambo ya maendeleo. Lakini kama hoja kubwa ambazo zinawahusu zote zinatekelezwa, huna haja ya kukaa unapoteza muda, unaumiza kichwa, wakati mambo ya msingi unayohitaji yanashughulikiwa. Hilo moja nimetaja la maji. Lakini jambo la pili, mimi niwaambieni tu, bilioni 16 zile zingeshuka kule kwetu Singida kule, wangenibadilishia na jina, wangekuwa wananiita Mwigulu Magufuli. Yaani fedha yote umeletewa na rais, alafu ukae upigie kura kwingine. Wale unawazawadia wamekupa nini? Yaani unaunga mkono kwa kazi ipi walioifanya ya kwako? Kwa kazi ipi? Tunaunga mkono shughuli ya maendeleo, na mkataba wa wananchi na viongozi wao ni masuala ya maendeleo. Hatutafuti viongozi wa kufuga wala hatutafuti viongozi kwa undugu. Watanzania wote wataendelea kuwa Watanzania. Tunachotafutia sisi ni shughuli ya maendeleo, na hicho ndicho ambacho rais amefanya kwenu, na hicho ndicho ambacho tunatarajia kiongozi ambaye anajua pa kwenda kuulizia aende akaulizie. Kuna maeneo mengi watu wanachanganya habari alafu baadaye wanalalamika. Wanachagua watu wasiojua kupeleka hoja na wasiojua wapi wapeleke hoja, alafu hoja zao zisipotekelezwa wanasema mbona kule eneo lingine hoja hii ilitekelezwa. Nilienda siku moja kwenye kata moja hapo Kimara, Dar es Salaam pale, nikakuta jamaa jana yake wamesema rais mbaguzi, mbona hapa amebomoa, mbona hapa. Nikamwambia sikilizeni, ninyi hapa shida yenu yanapotokea mambo hakuna mtu anayewasemea. Hakuna mtu anasemea. Sasa msisababishe wenzenu ambao wana watu wa kupeleka kilio chao eti kilio chao kisisikilizwe kwa sababu ninyi hamkupeleka kilio chenu, kwa sababu ninyi mtu wenu hakupeleka kilio chenu. Sasa na ninyi hapa msije mkaingia kwenye kunungunika kisa watu wenu hawajui hoja ni ipi na ipelekwe wapi. Mnaendelea kumpa kazi mzee Lekule badala ya kukaa na wajukuu waanze kuhangaika na mambo ambayo vijana wapo ambao wanataka wafanye kazi hiyo na wana uwezo na ni wasomi wazuri na wanajua pa kwenda. Acheni kuendelea kutuletea watu hawajui hata namba ya mkuu wa wilaya hapa hawana. Ruso oye! Dr. Steven oye! Nimetaja hiyo hoja moja, lakini kwa taarifa niliyopewa, ukienda kila sekta unakutana na jambo lililofanyika. Kulikuwa na shida ya masuala ya hospitalini. Ukienda Namanga pale kituo cha afya kinakamilika zaidi ya milioni 700. Ukienda hospitali ya wilaya fedha tayari zimeshaingia zaidi ya milioni 800 zinakuja kwa ajili ya kuokoa maisha ya ndugu zetu wa Longido. Na rais amekumbuka kwamba Longido watu hawa hawakufanya kosa, lakini kuna watu walifanya ujanja ujanja. Na serikali ya Magufuli sio serikali ya dili dili, ndio maana mambo ya haki yenu imekuja tu ikapatikana. Longido oye! Lakini si hilo tu, ukienda kwenye elimu
Wenu ili niweze kuchaguliwa kwa fursa hii iliyojitokeza tena ya pekee, japo kwa muda huu mfupi wa miaka takriban 3 iliyopungua kidogo, niweze kwenda bungeni kama mwakilishi wenu kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, niweze kuja kusaidiana na wanalongido kupeleka mbele maendeleo walioanzisha viongozi walionitangulia. Kwa ajili hiyo, ndugu zangu, nasimama hapa kuhakikishia kwamba mtakaponichagua, na ninaamini mmeshanichagua kwa sababu ndio maana mmejitokeza wengi leo hapa, sitawaangusha. Siji kwa sababu ya kutafuta ajira, maana kule nilikotokea nilishafanya kazi mpaka za kimataifa, na kuja kwa sababu nimeguswa na nina wito wa kuwatumikia na kulitumikia taifa langu la Tanzania na kumsaidia rais wangu na viongozi wake wa awamu ya 5 kutekeleza ilani na sera ambayo ndio inayoongoza kama dira ya maendeleo ya miaka hii 5, ambayo sasa mimi naambulia hii 3. Lakini unachojua kwamba Wamasai wanasema merena imudi ngada.
Meetae naimutie kiret. Tenaishori kulo arin okuni nitafanya maajabu kwa sababu niko na viongozi imara na mimi mwenyewe ni imara na nina upeo wa juu, hali ya juu wa ufahamu. Pamoja na kwamba leo sihutubii kwa sababu nikishachaguliwa nina kazi kubwa ya kufika mpaka kwenye mashina tuongee matatizo ya maendeleo ya watu wetu. Ninayajua mahitaji ya wilaya hii. Ninayajua kijiji hadi kijiji. Mimi ni mzaliwa wa hapa, nimefanya kazi za maendeleo kupitia mataasisi na mashirika mbalimbali. Ninafahamu kila kitu. Ninafahamu maeneo ambayo bado hayapitiki, hakuna barabara. Watu wa wasi wasi kama mko hapa, ninajua kwamba huko hakuingiliki, hakuna barabara. Barabara za kuunganisha kata za Matali hazipo. Kutoka Namanga kwenda Sinonik hazipo. Kuna sehemu nyingi zina shida ya barabara. Najua maji ya Kilimanjaro yatafika Longido, Namanga, Engikaret, lakini maji hayo bado tutayahitaji, sio ya Kilimanjaro, lakini kuna maeneo ambayo yale maji ya Kilimanjaro hayafiki. Tutahitaji kukuna vichwa pamoja, kufuatilia serikalini kama mbunge wenu mtakapomchagua, kuhakikisha kwamba kila kijiji kero ya maji itaondolewa.